Niliandika maombi nikamwambia Mungu, ninapomaliza unisaidie mwaka huu ninapomaliza chuo nikafaulu vizuri na matokeo yangu yakawe ni clear, yani nisifeli ovyo ovyo, lakini Mungu kwa kweli nikiwa Mwanza ndio nilikuwa najiunganisha kwenye TV
Ndio. Ukiwa Mwanza uliandika, ulikuwa unajiunganisha kwenye TV, mtumishi wa Mungu akiachilia upako na wewe unapokea.
na mimi najiunganisha. Yes. Mungu akawa amenitendea kwa kweli, nilifaulu vizuri, ninamshukuru sana Mungu.
Pigie tena Yesu makofi. Ushuhuda mwingine?
Ushuhuda wangu wa pili, nilimwomba Mungu kazi.
Kazi.
Ndio, ilikuwa ni mwaka jana pia nilimwambia Mungu, niliandika katika maombi 12, ilikuwa ni ombi langu la 4, nikamwambia Mungu ninapomaliza chuo tu unipe kazi.
Ndio. Ulikuwa unataka kupata kazi.
Ndio. Na kweli Mungu alifanya hivyo hivyo kama nilivyoomba.
Ndio.
Mungu alinipa kazi. Na tayari Mungu amenipa kazi na sasa ni mwajiriwa wa serikali.
Tayari una kazi. Pigie Yesu makofi. Kuna watu wanapiga makofi kama hawaamini kilichotokea. Arise! Wangapi wanasema na mimi leo natoka na kazi? Unaamini? Unatamani kufanya biashara, unaamini leo utatoka na biashara? Hebu sema kufanikiwa ni lazima. Sema tena kwa nguvu. Brother, uliamini kabisa kwamba nikiandika hivi napokea kile ninachohitaji?
Kwa kweli niliamini na nilipokea, kwa sababu hata nilipopokea hiyo kazi kiukweli ilikuwa ni muujiza.
Ilikuwa ni muujiza.
Ndio, yani inaonekana kabisa ilitokea kimiujiza kwa sababu ni kazi ambayo sikuihangaikia.
Hukuihangaikia.
Ilikuja kirahisi sana, kirahisi sana.
Lakini ulikuwa unaitamani uipate hiyo kazi.
Nilitamani nipate hiyo kazi na Mungu alifanya kirahisi sana.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu wa madhabahu hii anatenda na watu wamuamini.
Ndio. Anatenda. Yes. Ongeza tena makofi kwa Mungu. Hebu sema na mimi leo natendewa. Ongeza sauti. Kikubwa ni imani.